Napenda nishauri kwenye upande wa Tanzanite. Mimi Mheshimiwa Spika, maisha yangu nimekulia kwenye madini. Ni vizuri wakatusikiliza watu tunaotoka kwenye madini. Huwezi ukasema Tanzanite inatoroshwa. Na sisi kama kamati tumeenda kwenye Tanzanite pale Mererani. Kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa sana. Na askari wetu wako pale wanalinda vizuri makamera. Tumeingizwa chumba cha kamera, unaona mita 50 nje, mita 50 ndani. Ni ulinzi ambao najiuliza sisi watu wa dhahabu tungepewa huo ulinzi, pengine serikali ingekusanya mara tatu. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nishauri, mnaibiwaje serikali? Unaweza ukaraumu wanajeshi, unaweza ukaraumu wizi huko pale. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mfano. Tangia mpate lile jiwe la Laizer lile lililotangazwa kwenye TV la bilioni 6, mkatoza kodi, halafu mkapeleka mavarwa, mkaweka na askari na askari na askari, kama aina tatu za maaskari wako pale, na watu kweli wanapita kwenye geti. Niwaulize swali, ni lini toka mmepata jiwe la Laizer, ni lini mmepata Tanzanite ambayo imezidi milioni 30 40? Ni kwa sababu nyie mkipewa mawazo kabla hamjafanyia kazi mnapeleka utaalamu. Sasa watu wanawapigia chenga pale pale na tochi yenu mnamulika pale. Mheshimiwa Spika, ni watu wanazunguka na wale vijana wa tochi pale. Hatuna sababu ya kutumia akili nyingi ya degree. Tunaona degree zinatuferisha. Mwenyekiti, naomba nikupe dawa moja ndogo tu. Kesho serikali iwe na hela pale, waweke vijana wa darasa la saba tu wanaojua mawe. Tunahitaji tochi wala sio bainokora hiyo mnayotumia pale. Mwaweke pembeni pale. Hawa mavarua wenu wenye digrii wapime. Wakifika mwisho wakisema hii ni milioni 30, mwape wale vijana wa darasa la saba wachungulie, wawaambie kama ni 30 mpe mara moja, muone kama hawatayakimbia mawe pale. Mnapigwa chenga pale pale na askari wenu wako pale. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu mtutafute tuwape madini. Msione aibu kufundishwa na darasa la saba, tumekulia huko. Nyie firidi yenu mmesoma miezi mitatu, sasa sisi tumekulia kule kule. Kwa hiyo ni vizuri msishikane uchawi. Msishikane uchawi wowote, wizi mnapigwa na makamera yenu yako pale. Lakini shauri pia Mheshimiwa Spika, nchi kama Tanzania tuna mavaru wasiozidi 11 15. Ni aibu. Kama tuko serious, chukueni wanajeshi hata 100. Ni miezi 6 tu kujifunza uvarwa. Kwa nini tuwe na watu 11 12? Wale wale wanazungumzika, ukizungumza na huyu akimaliza dili biashara imeisha. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, ushauri wangu hao wataalamu waweze kufanyia kazi. Lakini nataka nizungumze, kuna mtu mmoja msomi huyu mtaalamu profesa alizungumza juzi akasema dhahabu hatujafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nimekulia Geita. Wakati wa utawala wa Profesa Muhongo, wachimbaji wadogo mwaka 2015 tulikusanya gramu 120. 2016 wakati tumeanza kuruhusu wachimbaji wadogo baada ya kupokelewa mawazo yetu, tumekusanya 337,000 gramu kwa mwaka. 17 laki nane, 18 milioni 1 laki sita, 19 milioni 4, 15 20 20 milioni 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa na maprofesa wa design hata kama hatujui kusoma. Hatuoni haya maandishi hapa ndani. Mheshimiwa Spika, ni vizuri mtu anapofanya kazi nzuri tusitengenezeane ajali, lazima apewe sifa. Hongera sana Waziri wa Madini, umefanya kazi nzuri, wala hatuhitaji kupata digrii hapa. Mheshimiwa Spika, tunajumlisha hesabu, tunajua kutoka kilo 100, gramu 120 leo tuko milioni 5. Halafu mtu anasimama hapa anaanza kubeza. Nakumbuka maneno ya mtu mmoja nikiwa sio mbunge, alikuwa anakaa pale nikimwangalia kwenye TV, anaitwa Kigwangala. Alimwambia binafsi hajawahi kuona Profesa Muhongo kama Muhongo, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Musukuma, na mlinda Mheshimiwa mbunge Profesa Muhongo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sijui yupo humu ndani.
Atapata taarifa.
Leo ametoka kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, univumilie kidogo, ninazungumza kwa uchungu. Mwaka 2016 Muhongo akiwa waziri, nimemuita Geita Kumwambia waziri tunaibiwa hadharani, Mheshimiwa Spika, kwenye maiki tunaibiwa haya makinikia wakipakia humu kuna dhahabu. Profesa alishika maiki ananiambia wewe ni darasa la saba, nyie watu wa Geita mlikosea kuchagua mtu wa darasa la saba. Tukamchenga profesa tukampeleka, niheshimu dakika moja mheshimiwa, nimalizie hoja yangu. Tukampelekea marehemu Mheshimiwa Magufuli kamfuko tu kadogo, kamwambia mheshimiwa, hatuhitaji profesa, hatuhitaji, naomba utusimamie tuoshe haka kamfuko tu kadogo, tutaoshea na Coca-Cola. Mheshimiwa Spika, dakika 15 tulikuwa na dhahabu ya milioni 16. Mheshimiwa Magufuli akawakia na kwenye gia. Sasa maprofesa wa design, Mheshimiwa Spika, watatuchelewesha. Ni vizuri mtuamini na sisi LOI. Tunaumia, tunatumia nguvu kuwapa material, hapo wanakuja wanapotosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma. Asante sana. Kwa hakika LOI ni jeshi kubwa, na kama anavyosema siku zote, ni kweli uchumi wa nchi yetu, sehemu kubwa sana ya uchumi umeushika LOI. Kwa hiyo lazima tuwa appreciate kweli kabisa. Mpaka hapo tutakapoona hizi digrii zetu nazo zina utajiri wa nchi hii, ndio tutakapoamini tofauti. Asante sana Mheshimiwa Musukuma.